Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.
Kaka.
Sema mdogo wangu.
Alafu masela pale wana tabia mbaya kama nini?
Wale maselo wana tabia mbaya sana. Mimi hata siku moja kupita pale. Yaani wakanizingua kinoma.
Nimeomba pale niangule maembe. Si wamekataa, ameniambia eti nipande mwenyewe juu ya mti.
Yaani mdogo wangu laiti ungepanda tu, wenzako wangekuchungulia. Nia uangalie chupi yako.
He, mimi mwenyewe nilijua kaka.
Umeona mdogo wangu nakukubali, wewe una akili.
Na akili kama ndo maana nikavua chupi kwanza ndo nikapanda juu ya mti.
Wasemaje?
Nikavua chupi kwanza ndo nikapanda juu ya mti. Hata hajanichungulia.
Makubwa sina mdogo hapa.
Tume experience comedian wengi wanatumia system ya kujichetua. Nyinyi mnajitofautisha vipi na wao?
Sisi utofautisho wetu upo vipi? Kwamba tunafanya serious alafu tunafanya comedy. Kwamba sio kwamba kila clip tunayotoa kwamba ni itakuwa ni ya kuchekesha. Zingine kwamba zina action fulani hivi kwamba mtu anaweza akatamani kuendelea, yani kama short movie ndo tunazofanya. Kwamba tupo kwenye comedy tupo na kwenye short movie tupo.
Clip ambayo mmeizungumzia sasa hivi, idea ilikujaje kujaje? Yaani mlianzia mpaka mkagenerate idea ya kupanda juu ya mti, afu design ukavua kwanza ndo ukapanda juu ya mti, ilikuwaje hiyo?
Mimi nafikiri ni mawazo tu, tukakaa tukawaza kusema kwa nini tusifanye hiki kitu kikaa tukakifanyia comedy. Yeah, kwa ndo tukaamua tufanye hivyo tukakipata kitu.
Mkaambiwa sasa hao ambao mnazungumza miaingize kwenye vitendo, yani mbele ya kamera itakuwaje?
Ni fresh tu tunaingiza.
Kwako fresh Catherine, itakuwaje hiyo?
Hapana, kwa mimi hapana.
I say, unajua sasa kila siku mtaonekana sura zenu tu aone kuwaje hapo kwenye comedy kama hizi yani.
Zipo comedy ambazo za maneno, sawa. Na zipo comedy ambazo za vitendo. Kwa comedy kama hii hapa hii huwezi ukaingiza kwenye kamera.
Unajua
Yaani umpandishe mtu juu hapo mali.
comedian wengi nikianza kuwauliza kuhusiana na changamoto za kazi, wanaambia oh, hatuna mitaji, oh, hatuna location nalipia pesa. Mbona mnasahau kwamba kuna script ambazo zinahitaji nguvu nyingi sana kama hizi ambazo hamwezi kuziigizia? Mbona hivyo mzihitaji sana?
Ni kweli sababu kuna vitu vingine ambavyo vinawezekana kiurahisi, vingine haviwezekani kiurahisi, umeona? Kwa sasa kama hii hapa wewe bado unang'ang'ania kwamba iingizwe, hii haiwezekani kuingizwa kwenye kamera, au sio? Na kweli sababu baadhi ya location nini unaweza ukaenda sehemu ukaongea nao kabla bado siku ukaongea nao nini wakakukubalia. Mwisho wa siku ukafika paka kwamba sijui fulani hayupo sababu hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo changamoto hizo zipo, umeona? Na hata bajeti pia unaweza ukapanga bajeti, mwisho wa siku na kuja kitu kama hicho, umeenda pale upoongea nao hakuna. Umeshindika, bidi uende sehemu nyingine, baada ya bajeti inakuwa nyingine tofauti. Kwa hiyo ni kweli changamoto zinatukuta nyingi sana kutoka mitaji yetu nyingi midogo midogo. Kwa hiyo hiyo ipo.
Ulishaigiza ukafanya komedi yako afu baada ya kuifanya ikaanza kuchekesha wewe kwanza?
Ndio.
Komediani gani ambayo wewe kwanza ilikuchekesha?
Ukiachana na hii tulioifanya hapa, kuna nyingine pia ya stick, nayo pia ilinichekesha sana.
Hiyo iko vipi? Unaweza ukatufanyia hapa kidogo?
Yeah, naweza.
Okay, let us enjoy it.
Mwanangu,
Ndio baba.
kwa sababu unaona umekuwa sana. Maana anasema unajua kutumia bajeti vizuri sana.
Kwa nini?
Maana zile stiki huu ni mwezi wa 3 sasa hazijaisha kila tunapotumia. Lakini huko zamani kila wiki mimi nanunua stiki. Ndio sasa hivi kwa sababu mwanangu sasa umekuwa unajua bajeti vizuri.
Unajua baba, mwenzako nachukua zile stiki, nazitumia nikimaliza nazirudisha mule mule kwenye kidude chake.
Unasemaje?
Nazitumia nikimaliza nazirudisha mule kwenye kidude chake.
Ndio maana zinatoa harufu.
Tukianza na watu ambao pia wanawapa kashikashi hapa Bongo Tanzania, yani kila mkifikiria idea ya kufanya comedy mkiwawaza wao mnapata hasira mara mbili, au kama kuna idea mlikuwa mnaiwaza zaidi ya pale, yani mnafikiria zaidi wakina nani, comedian gani hao ambao kwenu wanakuwa changamoto kubwa sana?
Sisi kwanza kwa comedy ni wengi wanaofanya vizuri wanatupa changamoto. Hiyo kwa cha kwanza. Na cha pili kwamba changamoto kwangu mimi ndo naipenda sababu ili ufanye vizuri, sawa, kuna mtu akuumize kichwa. Sawa, anapokuumiza kichwa utapata hasira fulani kwamba nifanye kitu kizuri nimzidi yule. Umeona? Sababu ukifanya kitu tofauti kwa unakuwa uko chini. Au sio? Kwa changamoto hiyo ni muhimu sana kwenye comedy, na mtu ambao ukimpata mtu ambao ana changamoto au anakutia hasira, inaweza kuwa mtu ana Anakupa talent vizuri kwamba ile hasira.
Mapenzi na kazi kuvichanganya pamoja inawezekana?
Hapana.
Kwa nini?
Mimi nafikiri kwenye swala la kazi alafu ukachanganya na mapenzi kunakuwa kuna vitu viwili tofauti hapo. Maanake mnaweza mkabezi kwenye kimoja alafu kimoja mkakiharibu.
Tumesikia stori nyingi kwamba wewe na Nyota kuna uhusiano katikati yenu, ni kweli?
Hapana, sina uhusiano naye wowote na Nyota.
Kwa nini huwezi kuwa na mahusiano na Nyota?
Kwanza labda hisia, niseme hivyo. Alafu cha pili, Nyota mimi namheshimu. Namuona kama kakaangu hivyo. Alafu kitu kingine ni kama bosi wangu sababu niko chini yake. Kwa hiyo siwezi nikafanya naye kitu chochote.